Watu wanamwita Mwanga, jamaa zake. Kwa hivyo kahamishwa kutoka kwa wajukuu zake wengine, kapelekwa kwa mjukuu wake wa kiume. Anakaa na huyo mjukuu wake wa kiume. Watu wote wamemkimbia kwa kuwa yeye ni mwanga. Huyo mjukuu wake wa kiume tu ndo anokaa naye hapo.
Kila mmoja wetu panapo uhai ni mzee mtarajiwa, hivyo hatupaswi kuwatenga na kuwanyanyasa wazee wetu, kwani bila wao sisi tusingekuwepo hapa tulipo. Wazee wengi wamekuwa wakipitia manyanyaso mengi kutoka katika familia zao na hata kutengwa na jamii, wakihisiwa kuwa wazee hao ni wachawi na mambo mengine mengi, hali inayowapelekea wazee hao kukata tamaa ya kuishi. Bi Khanima Othman Juma, ambaye ni mratibu wa miradi ya jumuiya ya wazee waliostaafu JUWAZA, anatuelezea changamoto mbalimbali ambazo wazee hao wamekuwa wakizipitia huko majumbani mwao, tena wakifanyiwa na watoto wao wa kuwazaa.
Jamani, kwa kweli wazee tuna changamoto nyingi, mbali ya hali zetu kijumla, kwa sababu wazee tunakabiliwa na matatizo mbalimbali yakiwemo ya kiafya. Mtu mmoja unaweza kumkuta na magonjwa mawili, matatu, manne na kuendelea. Lakini vile vile tunakabiliwa na mambo mengi ambayo ya unyanyasaji kwa ajili ya wazee. Inawezekana mzee ana watoto wake, kajenga nyumba yake zamani nzuri tu, watoto wamekuwa, wamemhamisha katika nyumba yake, wakaenda wakamweka bandani, yeye huko na kuku na kuni na kila kitu. Kwa kweli hali hii hairidhishi. Kuna kesi moja labda niweze kuwa pamoja tu. Kuna mzee alikuwa ni mtu anojipata hivi, akawa na nyumba yake, akanunua na magari na mabasi yake. Basi baada ya kuwa mzee, watoto wamemweka bandani kule, wao wanaendelea na magari yake aliyobeba mizigo na mabasi wanaendelea huko. Kutwa mzee yule anashinda kutwa mpaka watoto warudi jioni ndo apoe chakula. Kwa kweli hali baada ya kufuatilia fuatilia tukaipata hiyo hali, ilibidi tuitishe kikao na familia yake. Kuitisha kikao na familia yake, tukakubaliana kwamba wamtoe kwanza kule bandani, lakini vile vile wamhudumie. Tunashukuru sana kwa familia hii ilifanya vizuri, kwa sababu walimtoa bandani kule na wakamwekea mtu wa kumshughulikia. Mchana pana mtu anashughulika pale mpaka warudi wenyewe ndo wanapo, kwa sababu watoto wake walikuwa watoto wa kiume. Kwa hivyo wakamwekea mtu wa kumpikia na kumfanyia kila kitu, kumfulia, wenyewe wanamkogesha asubuhi kabla hawajatoka. Ikabidi ikawa hali ya mzee baada ya yule alikuwa kazorota sana, imekuwa dhaifu, basi ikanyanyuka alhamdulillah, kafanya shughuli zake. Baadaye kasema, jamani, sasa mie nakwenda Pemba na mikarafu yangu nakwenda kukodisha. Unafikiri kama angekuwa pale pale alipokuwa angeweza kufanya hivyo? Pengine karafuu zake zingelichumwa na watu. Walofaidika ni nani? Ni wale wale watoto wake, kwa sababu karudi na pesa zake na watoto wamefaidika. Kwa hivyo munatakiwa vijana kwamba mwashughulikie wazee wenu kadiri inavyowezekana. Hivi sasa nina kesi moja, shehia fulani ambayo mzee anaumwa, watu wanamwita Mwanga, jamaa zake. Kwa hivyo kahamishwa kutoka kwa wajukuu zake wengine, kapelekwa kwa mjukuu wake wa kiume. Anakaa na huyo mjukuu wake wa kiume. Watu wote wamemkimbia kwa kuwa yeye ni mwanga. Huyo mjukuu wake wa kiume tu ndo anokaa naye hapo. Kwa hivyo imefikia hadi tukenda tukazungumza nao, tukesha, jamaa wa mtaani mtu huyo anamhudumia, kwa sababu anaamka asubuhi, wanakwenda kumtelekea maji, wanamkogesha, kwa sababu yule mtoto wa kiume yeye anamnyanyua, anamweka pale, wazee wanamkogesha, wanamfanyia kila kitu. Kwa hivyo tunatakiwa tuwaenzi jamani. Ndio kama ni mwanga hata kuua hivi sasa, kwa nini asikuue toka hapo zamani? Na kama kakuua, wewe unakwenda kupumzika huko tunakokwenda? Huto nini hapa? Au utasema labda mzee wangu nimpeleke nyumba za wazee. Wewe mwenyewe utafurahi kama mtoto wako, mzee wako atapelekwa nyumba za wazee na wewe mwenyewe upo? Wewe mbona kakulea mpaka ukafikia wakati huu sasa, alafu useme mzee wako unampeleka nyumba za wazee? Inaridhisha kweli? Hata kwa Mwenyezi Mungu wewe utafikiriwa kitu gani? Na maisha yako hatima yake itakuwaje?
Ifikirie hatima yako ya baadaye itakuwaje ikiwa mimi mzee wangu kanilea, kanitunza wakati wote, hivi sasa nimeshafikia umri huu, sasa namtelekeza mzee wangu. Jifikirie we mwenyewe utakuwaje.
Aidha, Bi Ghanima ameitaka jamii kuwaenzi wazee na kuwatunza, kwani kwa sasa zipo sheria ambazo zitawabana kwa nini wanawatesa wazazi wao.
Jamani, sheria yetu tulokuwa nayo sasa, kama tulivyokuwa tunapata matatizo sisi wazee, kama hatukushughulikia mtoto, basi sasa na vice versa, na mtoto kama hukumshughulikia mzee wako, basi vile vile utakuwa kwenye tatizo. Kwa hivyo jihadharini na kupelekwa katika vyombo vya sheria. Wito ni kwamba tujitahidini kuwalea wazee wenu, mtulee wazee wenu kama inavyopasa, kama tulivyowalea nyinyi mpaka mkakua, na alhamdulillah sasa hivi mko katika hali ya maisha mazuri, na inshallah tunawaombea dua muendelee kwa katika maisha mazuri.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, nini maoni yako juu ya jambo hili? Tuandikie chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.